Kwenye kongamano hilo la hali ya hewa nchini Nigeria, suala la kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kutumia teknolojia limepewa kipaumbele. Mamia ya wanafunzi wanashiriki, likiwa limefadhiliwa na taasisi ya Clean Technology Hub ambalo hufanya utafiti pamoja na maendeleo ya ubunifu kuelekea nishati safi.
We are happy to do this because
Tunafurahi sana kufanya hivi kwa vile uhamasishaji uko chini sana hapa Nigeria. Hatuna msaada mwingi kwa vijana, tunahitaji kuongeza sauti za vijana, ajenda ya mabadiliko ya hali ya hewa.
of the youth in climate change agenda.
Vijana pia wanataka kuona hatua za haraka zikichukuliwa wakati wakipata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika la kimataifa la hali ya hewa WMO linasema kuwa Afrika ndilo bara ambalo liko katika mazingira hatarishi zaidi ya matokeo ya mabadiliko ya hali ya hewa licha ya kuchangia chini ya asilimia 10 ya utoaji gesi chafu kote ulimwenguni. Mabadiliko ya hali ya hewa yanasababisha ukosefu wa usalama wa chakula, kuathiri mifumo ya ikolojia na uchumi, huku yakisababisha ukosefu wa makazi na ghasia barani Afrika. Mwaka 2022 Nigeria ilishuhudia mafuriko mabaya zaidi yaliyoua zaidi ya watu 600 na kuwakosesha makazi takriban milioni 1.5. Hata hivyo, Idris Ahmad Rabiu na wenzake wanasema kuwa ubunifu wao wa mji wa kisasa wa AI kwa jina Ecovista utasaidia kutatua tatizo hilo.
You see, here in Ecovista, once water is too much,
Kwenye mji wa Ecovista maji yanapokuwa mengi yanaingia kwenye hifadhi zilizopo chini ya ardhi, kisha inaweza kupelekwa kwenye majimbo mengine ili kutumika tena. Ecovista sio mji wa kujikimu pekee, bali pia inasaidia miji mingine.
Dibora Nwanchuku mwenye umri wa miaka 15 anawakilisha shule yake kwenye kongamano la ubunifu wa kukabiliana na hali ya hewa.
We have a project that turns ordinary sewage into
Tuna mradi unaobadilisha maji taka kuwa maji safi ya kunywa na hata mbolea. Kwenye sehemu zinazohifadhi maji majumbani, mara nyingi maji haya hupotea. Hivyo kuna gesi ya methani inayozalishwa na kuingia hewani.
gas produced. It is science. Methane gas is produced and released into the air.
Umoja wa Mataifa unakadiria uharibifu uliosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa barani Afrika kuwa ni kati ya dola bilioni 290 hadi 440. Hata hivyo, ufadhili wa kukabiliana na hali ya hewa hapa haujafikia kiwango kinachohitajika. Mwezi uliopita Nigeria iliunda kamati ya rais kwa ajili ya hali ya hewa na uchumi wa kijani. Angela Nwanchuku ni mkurugenzi wa teknolojia katika idara ya sayansi na teknolojia mjini Abuja.
Catching them young is very apt.
Kuwapata wakiwa bado vijana ni muhimu sana katika nyakati kama hizi, kwa kuwa wanao uwezo wa kubadili siku za baadaye.
Waandaji wa kongamano hilo wanasema kuwa wanapatia mafunzo washindi na kuwasaidia kuendeleza ubunifu wao kiasi cha kuweza kuuzwa kwenye masoko ya nje. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.